Mimi naitwa mkaguzi wa polisi Ali Mwinyi. Ni polisi kata wa kata ya Mlowa Bwawani. Nimekuwa muda mrefu naishi katika kata hii na nimekuwa nikishirikiana na wananchi mara nyingi sana, na katika mashirikiano yangu tuna kikundi chetu cha mazoezi kinaitwa Mlowa Bwawani Jogging Club. Kwa tunafanya mazoezi asubuhi kila siku. Baada ya hapo tunashughulika na shughuli nyingine za kijamii. Leo tumebahatika kuwa na ndugu yetu anaitwa Mussa, kwa jina la kisanii anaitwa Black C. Mussa ni mwananchi wa kata ya Mlowa Bwawani. Tumekuwa tukifanya naye mazoezi na kama mnavyomuona yeye ana changamoto ya uvimbe wa mguu. Labda ajitambulishe yeye mwenyewe.
Mi naitwa Mussa Henry James, ni mkazi wa Mlowa Bwawani. Najishughulisha kwenye mazoezi ya ukimbiaji ni kama jogging club. Pia ni msanii wa Bongo Flava hip hop. Pia najishughulisha kwa kazi ndogo ndogo kama za ulimaji bustani, umwagiliaji, kwa kubeba maji kutumia mikono.
Okay, una maana kwamba kilimo chako ni cha kumwagilia kwa kutumia mkono?
Kilimo changu cha kumwagilia natumia mikono, sina nyenzo yoyote wala niwe na mashine wala nini, natumia kwa kumwagilia kwa mikono.
Okay, labda watu wengi kufahamu mzee Mussa, hii uvimbe ulizaliwa nao au ulikuwa nao tangu ukiwa mdogo au vipi?
Huu uvimbe sikuzaliwa nao, huu uvimbe ulianza ukubwani tu. Huu uvimbe nakumbuka ulianza 2020 na kama 2018 ndio ulianza.
Okay. Ulianza ukiwa huko kijijini?
Ulianza nipo Dar es Salaam. Kati zangu za mziki nini, nikawa nipo tu natembea mtaani, nikaona kitu nimekanyaga kanyaga kama kimwiba unyayoni, kikanichoma hapo hapo, mguu kaanza kuwaka moto na kuanza kuvimba.
Okay, na baada ya mguu, kabla mguu haujawa na uvimbe, ulikuwa labda unafanya shughuli gani?
Kipindi hicho kabla mguu haujawa na uvimbe, nilikuwa tu nafanya kazi kipindi hicho Dar es Salaam tu, kazi za kuuza viatu tu kama machinga mtaani.
Ulikuwa unatembeza viatu.
Natembeza.
Na baada ya kupata uvimbe, je, uliendelea na hizo shughuli au ilishindikana?
Ilishindikana, nikawa tu nipo nyumbani nimekaa, ndo nikawa na lima mboga mboga tu ili kupata angalau kipato kidogo cha kunikizikizi mahitaji.
Okay. Je, ikitokea labda watu wenye roho nzuri wakataka kukusaidia wewe kulingana na hii hali yako, je, ni nini ungependa labda waelekeze nguvu zao katika kukusaidia?
Mi ningependa kwamba wanitafutie mashine ya umwagiliaji na mipira yake, labda kidogo itanirahisisha kwa kazi yangu ya bustani.
Okay, na je, vipi kuhusiana labda wakitaka kufanya upasuaji wewe uvimbe kuondoa, uko tayari?
Mi wakitaka kunifanyia upasuaji niko tayari.
Okay, labda Mr. Mussa, kama watu wakitaka kukusaidia wanaweza kukupata kwa njia ipi?
Wanaweza wakanipata labda kwa kupitia kwa namba labda ya simu ni kama 0683
0683 24 47
24 47 90.
90. Unaweza kuirudia labda?
24 06
Ndio. 06
83
83
alafu 24
24
alafu 47 90.
47 90.
Na kama wakinikosa wawasiliane na Afande Mwinyi ndo atanipata kiurahisi.
Ndio. Okay. Basi mimi nikuache nikutakie kila la heri, uendelee na shughuli zako za kilimo. Kwa lolote tunaweza tukawasiliana.
Haina shida afande.
Haya basi tuko pamoja.
Nashukuru.
Haya basi mimi nikuache. Si Mr. Mussa, mimi nikuache. Tutaonana bwana.
Nashukuru afande.
Haya, haina shida, tutaonana. Mama, mimi nikuache, nikuwatakie majukumu mema, muendelee kujitafutia riziki ili muweze kula na watoto.
Haya, asante. Asante sana. Asante baba, ubarikiwe.
Haya.
Tembea na Bwana.
J Black C baadaye.